Mvua hizi ni sherehe, furaha ama tatizo ni nini pengine?
Niseme ni sherehe, ni furaha. Hivi vyote vinaashiria ni furaha. Nimevua shati kwa sababu sikutegemea kama nitapata ushindi, maana nishakata tamaa kabisa dakika za nyongeza, hadi nimetoka nje, nimekuja kusikia nje kwamba goli bwana, ndio maana nimevua hadi shati.
Mpaka dakika za nyongeza ukaona shati zito, maana mchezo ulikuwa ueleweki. Baada ya dakika za lala salama ukapata goli, ukaona urudi tena uwanjani. Pengine ulitarajia matokeo yangekuwa namna hii?
Matokeo kiukweli sikutarajia haya. Hata wewe pia hata wewe mwenyewe ulitarajia Simba hawezi kushinda, kwa sababu unavyosema hivyo, zimeongeza dakika 7. Dakika 7 zimeisha, mwamuzi akawa anafidia zile dakika ambao walikuwa wanalalalala. Sijajua nani kafunga goli,
Yaani wewe sherehe uliokuwa nayo bado hujajua nani kafunga, lakini ukisikia Simba kashinda basi wewe furaha nje.
sijajua mpaka saizi nani kafunga. Nimeangalia live score 2-1, sijaangalia nani kafunga ili goli. Hebu nitajie kama unamjua nani.
Mimi sijui, ndio maana kuuliza wewe.
Sijajua kweli mimi.
Kwa matokeo namna hii, safari ya Simba sasa kwenye michuano hii unaionaje?
Kwa matokeo haya yamefufua nafsi yangu. Yamefufua nafsi yangu, na mchezo unaofuata tunampata Bravo. Sisi kule wanaenda kugadi, nataka tupate sare tu. Tukipata sare tunakuwa na alama 7. Kwa alama 7 sijajua Bravo anacheza leo. Mimi namuombea apate sare au afungwe. Sitaki apate pointi 3. Ninachokiomba ndio hicho.
Mtani, bila shaka salamu umezituma kwake, unazungumziaje mtani wako?
Mtani wangu mimi nampa pole. Yeye kasuluhu ile nimeshinda. Yeye kasuluhu ile nimeshinda. Kwa hiyo mimi nampa pole.
Ana kazi dhidi ya TP Mazembe uwanja huu,
TP Mazembe tarehe 3. Tarehe 3 ana kazi mtani wangu. Ila mimi namuombea akaze. Akaze twende wote. Mimi najua naenda robo. Akaze na yeye twende wote robo.
mnataka mwende wote.
Nataka twende wote. Tukaibishane huko huko mbele kwa mbele. Mimi changu ni.
Kwa shukrani mwanangu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma.
Unatokea wapi?
Natokea Kibaha.
Poa kaka.